Wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Wanangu mna kitoweo, wanangu mna kitoweo. Wakasema la. Mungu huleta vitu, huleta kazi kwa mtu hana kazi. Mtu aliye hana kazi huleta kazi. Yesu, Mungu huleta baraka mahali hakuna baraka. Aliwauliza wakasema la. Na Yesu akawaongoza sasa, akawaambia tupeni nyavu zenu, lakini mkono wa kuume wa chombo, sio mkono wa kushoto, katika jina la Yesu Kristo. Muombe Mungu mwaka huu Bwana akuongoze. Mwaka huu usiende na akili zako. Bwana akuongoze mwaka huu. Ukiongozwa na Yesu hutapotea, katika jina la Yesu Kristo. Na wewe uwe makini sana kutii na kutenda. Aliwaambia wanangu mna kitoweo, wakasema la. Akawaambia tupeni sasa jarife. Neno jarife ni nyavu, lakini mkono wa kuume wa chombo. Na walipotupa walishindwa kubeba. Ilikuwa ni hatari kwa nyavu zao kukatika, ilikuwa ni hatari. Ikabidi watumane majirani waje, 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 na waachilia baraka vile utashindwa kubeba. Pokea Jesus, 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 katika jina la Yesu Kristo. Wakashindwa kubeba, ilikuwa ni nzito. Wakaagiza majirani waje kuwasaidia. Yesu ameshawaachilia neno la baraka katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu mwombe Mungu akuongoza, ongoza na Bwana hata kwa huduma, ongoza na Bwana kwa kutafuta mchumba, ongoza na Bwana kwa hiyo biashara, ongoza na Bwana kwa hiyo ndoa yako, ongoza na Bwana kwa kila jambo. Hii inatufundisha Usiku kucha hakuna kitu walichopata. Yesu akutoshelesha. Yesu akutana na mahitaji. Yesu akutana. Ni nini umekosa kwa Bwana? Pokea. Wale hawana kazi kwa jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Wale hawana amani katika jina la Yesu, pokea. Yesu ni mtosheleshaji wa mahitaji kwa vitu tumekosa. Yesu ni mtosheleshaji. Yesu hupeana kwa vitu tumekosa.